Hii ni Mtoro TV.
Hotuba yetu leo imezungumza jambo tunaolijua na kulipenda sana la kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesisitiza na kukumbusha maisha yetu yana haja ya sisi kujibadilisha tukamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wanachuoni wakubwa Ibn al-Jauzi aliwahi kutoa kisa katika moja ya vitabu vyake na kinarudiwa rudiwa sana. Ni kuombe fanya subira kidogo ukisikie kisa hichi, kisha tufanye dua tuondoke. Aliwahi kutaja kisa mashuhuri kinachomhusu mdudu panya. Panya. Kisa kizuri kwa sababu ametaja mwanachuoni na ngamia. Panya na ngamia. Anasema siku moja Ibn al-Jauzi, huyu panya katika pita pita zake njiani huko kama majangwani kama wapi, ghafla alimuona ngamia mmoja wa kike mzuri sana. Wote ngamia tunamjua. Akamuona maskini ya Mungu panya, ukampata mtihani, akampenda yule ngamia, aka fall love. Lakini yeye panya na yule ni ngamia. Mswalini Mtume Muhammad. Chukua hichi kisa nitakihadithia hichi tu, hiki tu kwa utaratibu sana, alafu kitakusaidia wewe katika maisha yako. Nani tunamtaja hapa? Panya. Anayehadithia kisa hichi, mimi nanukuu, sio mimi, Al-Imam Ibn al-Jauzi. Anasema panya huyu katika pita pita, ghafla pup, akakutana na kipande cha ngamia kilichotimia. Kama vile wewe unakwenda kwenda mitaani huko, Mwenyezi Mungu akakusalitisha ukakutana na kitu. Nikisema hivyo umeelewa eh? Kuna kitu na kitu. Wewe ukakutana kitu, roho ikakulipuka, ukawa unahangaika hangaika. Unajua mwanadamu inafika pahala unamuona kabisa huyu hapa Sheikh Kundecha anahangaika, amekutana na kitu kizito, anajisemesha semesha na mna maneno. Mswalieni Mtume Muhammad. Panya huyu akamuona ngamia. Sikiza hichi kisa vizuri sana, kizuri, katika Kamalul Mutaba. Akampenda, hakuwa muoga, akajisogeza taratibu taratibu mpaka miguuni kwa ngamia. Mwenyezi Mungu akajalia panya yule akaanza kuteremsha mistari. Ndio mnaita hivyo eh? Mistari kama ile watu wanaiteremsha katika simu wanavyo chat. Siku moja kuna kituko kilimkuta Imam Jafari. Ghafla Imam Jafari siku hiyo kaamka asubuhi anatongozwa kwenye simu na mtu anayemjua, mwanamme anatongoza. Sasa Imam Jafari anatamani kumwambia, "Bwana, tizama vizuri hiyo namba unayoandikia, inawezekana sio ya huyo uliyomkusudia." Lakini yule mtu alikuwa faster, vidole vyake anateremsha tu ta, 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 ta. Kabla Jafari hajasema anateremsha tu. Jafari kasoma, bahati mbaya anasoma sasa zile. Anasema kasoma kasoma, ghafla akaanza kulegea mistari ilivyokuwa. Ghafla yule mtu anakumbuka, Allahu akbar, kumbe huyu Imam Jafari. Anampigia simu, Imamu, afwan, salamu alaykum Imamu. Akasema bana, ungeongezea kidogo tungekubali. Yani imebaki hapa nikwambie haya. Msalie Mtume Muhammad. Nini uhodari wa kuteremsha mistari ina vina vyote, arudhi na kafia zimekamilika, sajii, neno neno neno, uongo mtupu. Tunarudi kwa panya. Panya yule akaanza kuteremsha mistari kwa ngamia. Ngamia pamoja na ukubwa wake, alimwambia na mimi nimekupenda.
Nimekupenda bwana. Haya, kama wewe nipenda twenzetu. Wakaanza kuondoka, panya mbele, ngamia nyuma. Safari ilikuwa hatua kidogo. Mungu akajalia wakafika walipokuwa wanakwenda nyumbani kwa panya. Hapa ndio kwenye kisa chenyewe sasa. Nyumbani kwa, sio nyumbani kwa ngamia, nyumbani kwa nani? Sasa panya kufika pale mtihani, akitizama nyumba yake na akitizama mwili wa mpenzi wake, vitu viwili tofauti. Anahangaika. Huyu ataingia, unajua panya, si mnamjua panya? Kitundu chake saa nyingine sawa sawa na vidole viwili tu hivi. Sasa yule bwana mpenzi anaangalia tu, anamtizama mpenzi wake anavyohangaika katika ile nyumba. Anatamani kumwambia tuingie, lakini akikubali hawezi kuingia. Jude lile kubwa, nyumba mlango wake mdogo, masaa yanakwenda. Ngamia akachoka, akaambia sikiza bwana panya, nataka kukufundisha kitu. Na hapo ndo chukua unaonisikiza. Nataka kukufundisha kitu. Moja kati ya mawili kafanya. Ima tafuta nyumba inayomtosha mpenzi wako, au katafute mpenzi anayetosha nyumba yako. Mswalie Mtume Muhammad. Mmenielewa vizuri? Usinicheleweshe, nitakukanyaga. Make ungamia ushakuja tena, kumbe una adabu. Katafute nyumba inayomtosha mpenzi wako, au katafute mpenzi anayeweza kutosha katika nyumba yako. Shika adabu yake, kashika njia akaondoka. Mswalie Mtume Muhammad. Sasa hotuba yetu sisi leo inaelezea kamalul mutabaa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nimeona nianze na kisa hichi cha Imam Ibn al-Jauzi, sio changu. Maana kuna watu sababu Walidi anapenda visa, hapana. Ibn al-Jauzi ameleta kisa hichi kutuambia sisi ima tufanane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, au tufanane na mwingine tunayempenda. Ili uelewe, sisi sote tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa picha na muonekano tu ni kwamba wengi tushafeli. Ijumaa na nguo ya njano wapi na wapi? Ijumaa na kanzu ya bluu wapi na wapi? Kuhusiana na Mtume, kama huna dharura siku ya Ijumaa vaa nguo nyeupe, ndiyo kamalul mutabaa. Siku ya Ijumaa njoo mapema msikitini, ndio kamalul mutabaa. Kwa nini mpaka saa 5 bado? Tena leo nataka niwaambie kitu. Unaona Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Mungu ameihalalisha biashara. Ala maanan, biashara iliyokuwa katika misingi ya halali ni biashara yenye kuruhusiwa kwa uhalali wake. Mswalini Mtume Muhammad. Barakallahu fik. Biashara no doubt ni kitu halali kwa maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi biashara ile isiyo na mambo ya riba na ghishi ndani yake. Lakini biashara yoyote pamoja na uhalali wake, kuna sehemu ikifika ndani ya siku ya Ijumaa inakuwa ni haramu. Kazi ni halali, lakini kuna wakati katika siku ya Ijumaa ni haramu. Yani unafanya kazi ile ile ya halali, lakini ndani ya Ijumaa kipindi fulani unafata dhambi, ilhali yuko kazini, ilhali yuko sokoni, ilhali yuko katika duka lako la halali. Unatoa chenji na kuuza michele. Wakati gani? Kipindi kile hutuba ya ile adhana ya pili anayopanda Imam Jafari au yoyote huku juu, akasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, ikitoka tu ile biashara zote kipindi kile ni haramu. Narudia, wote waliofanya biashara wakati ule kipindi kile wamepata makosa mpaka swala itakapotolewa salamu. Kwa hiyo inakuwa ni haramun hirma el muaqqat, yani uharamu wa uharamu wa wakati maalum kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillah, kisha wadharul bai'. Kwa hiyo mtu atakayebaki na biashara anamkhalifu Mwenyezi Mungu na kumpinga, na hapo kabisa ni wazi kuwa hamfuati Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uharamu huu unaondoka wakati gani? Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard. Swala ikimalizwa ya Ijumaa ndiyo fantashiru. Sasa Waislamu wamelichukua neno fantashiru kwa maana nyingine. Ukimuuliza mtu vipi, mbona huonekani? Ah, ndio fantashiru hizo. Umesikia Sheikh Abdul Qadir? Fantashiru maana yake sio hiyo unayoitumia. Maana ya fantashiru inakuja kuondosha uharamu wa biashara katika siku ya Ijumaa. Fa idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillah, pakinadiwa na kuadhiniwa kwa swala siku ya Ijumaa, adhana ni mbili. Sasa hii adhana ya pili, ukisikia Allahu akbar Allahu akbar siku ya Ijumaa, mtu kapiga ijazi hiyo, na wewe uko hapo katika duka lako unauza juisi, wengine wanauza mafriji, wengine wanauza viatu pale, vile vitu vyote ukiendelea kukaa unapata dhambi. Unasikia muuza makoti, sawa sawa. Basi hata wale wanaotembea, kunja mizigo, weka begani, isau ila dhikrillah, harakisheni kwenda haraka haraka anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hapa msikitini. Kaeni mpaka wakati gani au mpaka lini? Fa idha qudiyati salatu fantashiru, swala ikimalizwa fantashiru, haya nanyi tawanyikeni, rudini katika biashara zenu. Haramu ziko namna mbili, kuna haramu muaqqat na haramu muabbadu. Haramu muaqqatu ni kama hiyo, ni haramu ya wakati maalumu. Haramu wakati maalumu kama hiyo, wakati maalumu biashara inakuwa haramu. Ukisha ule wakati rudini katika uhalali wenu. Na kuna haramu muabadu, haramu milele, kama vile zina, pombe, wizi, kusengenya watu, uchawi na haramu nyingine nyingi tunazozijua. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Muhimu, hotuba yetu ya leo imetutaka tumfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kilichonipelekea haya kuyasema, niliulizwa hivi karibuni kuhusiana na hizi rakaa mbili za siku ya Ijumaa. Ni moja katika sunna za kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiingia msikitini siku ya Ijumaa, swali rakaa mbili. Wengi hatuswali zile, swali rakaa mbili. Na hata kama umemkuta khatibu yupo, we swali rakaa zako mbili kisha ndio ukae, lakini zifanye mukhaffafa, nyepesi nyepesi. Sio tena umepata nafasi ya kuswali rakaa mbili na Sheikh Musa yuko juu anahutubia, wewe ndio unatandika Suratul Fatiha kisha unaikunguta Yasini pale. Lete rakaa mbili nyepesi. Anauliza swali la msingi, je, kama nimechelewa Suratul Kahfi naipiga pale? Usiipige pale kama umechelewa. Suratul Kahfi sunna yake inaanzia magharibi ya usiku wa ule Alhamisi kuamkia leo, magharibi inaendelea mpaka magharibi hii ya leo. Kwa hiyo kote uko hujapata, ulikuwa unafanya uje kuisoma tena katika rakaa mbili hapo, wewe una tatizo. Sawa? Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tusemeni amin. Mabwana, hakuna kitu kuliko kumfata Mtume Muhammad. Wote tunamfata sijui nani sisi. Niliwahi kutoa mfano juzi pahala watu wakacheka. Nikasema binadamu ameumbwa ni fitra ya mwanadamu. Teremsha mama, angalieni mama anashusha hela hizo. Allahu akbar. Haya, zileteni. Mwanadamu ameumbwa ni kama maji, anapenda kuiga. Sawa? Na ukitaka kujua hilo, jikague wewe tu, utajikuta unamuiga nani. Mimi binafsi yangu tangu zamani nilikuwa napenda kumuiga babangu. Yaani ile mikogo mikogo yake, kusema sema kwake, kuvaa vaa kwake. Basi nilikuwa napenda siku moja mimi ndio niwe yeye.
Mzee. Na mzee alipogundua lile, basi hakuwa anapiga majinzi kabisa. Maana sasa nikitandika jinzi huyu naye atapiga jinzi. Umeelewa Sheikh Madaraka? Mpaka viatu. Na alikuwa na utaratibu, na wakati mwingine akinipiga neno lake kubwa alikuwa ananiambia, wewe unadhani utaishi na mimi kila siku? Kuna siku utaishi na watu wengine. Kwa nataka huko ukikaa na huko watu wajue huyu mtoto wa fulani. Yale masala ya kuuliza mtoto wa nani, yale sio mazuri yale. Ni matusi yale. Unataka kwani huyu kwao wapi huyu? Wenyewe tunaona kawaida. Kwani huyu kwao? Maana huyu kashindikana huyu. Al-Imam Tawfiq Khalid Tawfiq anasema yajibu an yakuna hunaka ala al-aqalli shakhsan tadhhabu ilayhi hinama la taarifu aina tadhhabu. Lazima uwe na mtu ambaye ukiamka unamfuata, hasa ile siku ambayo kwamba hujui unakwenda wapi. Lazima ujue unakwenda wapi. Sasa bahati mbaya watu sasa hivi wanamfuata yoyote. Hapana, anatakiwa afuatwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia kwa kujiachia kunamfuata yoyote. Hawa wafanya biashara hawa huwa anaweza akaondoka mtu akaenda Uturuki au China au Dubai akaleta kontena tatu, kontena za majinzi mabovu. Unajua majinzi mabovu? Anakuja kuuza, ananunua kule China yale majinzi mabovu, jinzi jipya lakini lina kiraka hapa hapa hapa, na anajua kabisa haya anakwenda kuuza, kwa sababu kuna mtu huko Marekani anavaa majinzi mabovu kama haya, na kuna mtu yuko Tandale Manzese Magomeni anampenda yule, akiliona ili tu atanunua. Uongo uongo, jikague hapo, jinzi bovu unalo una. Mimi nashangaa Kariakoo unatembea kabisa linawekwa jinzi bovu, na unauliza bei gani? Ambayo 40,000. Unaambia 40 bwana, yote nipunguzie kidogo. Bwana, bovu hilo. Bovu lina bonge la kiraka hapa kwenye paja. Basi hata mashehe, wewe ukitaka kujua kama mashehe wanapenda majinzi yale, mvizie wakati wa kutawadha, akipandisha kanzu yake tu ngoma ile pale. Msalie Mtume Muhammad. Ya nini sasa yale majinzi yale mabovu mabovu? Unamfuata nani bwana? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kavaa nguo nzima kwa rangi zake. Tusemeni insha Allah. Haya, tuwe na haya bwana, asante. Inshallah sasa ni wakati wetu wa dua, lakini maneno yetu leo ni hayo. Na zuri la kumalizia, nyumbani kwako leo ukirudi nyumbani, kaitizame ile nyumba, chukua kile kisa cha nani? Cha ngamia na panya. Nyumba hiyo Mtume inamtosha hiyo nyumba yako, kwamba ghafla akija Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo nyumbani kwako, nyumba yako inamtosha? Anaweza akakaa popote, au kabla hajakuja utaanza kufunika funika vitu? Si umenielewa? Maana kuna nyumba mwenyewe unaijua ulivyobandika bandika vitu. Watoto vijana wa sasa bwana, kila unayemuona mvue kofia tu, ana kiduku cha haja. Kiduku hichi wewe Muislamu gani na kiduku wapi na wapi? Kinaitwa kiduku eh? Rasta. Basi mwingine kajiandika mwili mzima kuliko hata gazeti la Mwananchi. Kilichoandikwa pale ni vitu vya ajabu. Hapa kawekwa nge, huku kawekwa kunguni, hapa katikati amewekwa panzi, lakini ndo kuna mtu anamfuata huko. Tumfuateni Mtume Muhammad, tuwe serious katika hilo, na tukiweza hilo ndio safari ya mafanikio inaanza hiyo. Tukiweza tu hilo, we mwenyewe ukajibadilisha, ukapenda Mtume alikuwa anavaaje, anakula namna gani, kwa sababu uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vyovyote we ulivyo, basi ujue yeye kakuelekeza. Ukiwa mwalimu, basi Mtume kakuelekeza mwalimu aweje. Ukiwa mwanafunzi, sallallahu alaihi wasallam kakuelekeza mwanafunzi aweje. Ukiwa mzazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kakuelekeza mzazi aweje. Akiwa mke, Mtume kaelekeza mwanamke mke aweje.
Ukiwa raisi, Mtume kaelekeza, ukiwa raia kaelekeza, ukiwa askari kaelekeza. Ittaqullaha haithuma kunta laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ukiwa daktari, Mtume ndio daktari mkubwa. Yani hata ukiwa huna kazi, Mtume naye anajua hilo, kakuelekeza uweje. Ukiwa kijana, Mtume aliwahi kuwa kijana. Ukiwa mzee, Mtume alikuwa mtu mzima mzee. Yani huna nafasi utasema hapa mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nitamkosa. Haipo nafasi hiyo. Kila utakayokaa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tusomeni zile sura zetu tatu, tukianza na Ayatu Kursiyu, kisha baada ya zile sura tatu tutamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hii ni Mtoro TV.